Ni kuzuri zaidi. Na siri ya mafanikio ni moja. Watu wa Ikalanga nisikilizeni. Hakuna maendeleo kama hamna maelewano. Yanaanza maelewano ndiyo yanakuja maendeleo. Leo tuko hivi kwa sababu diwani wenu pamoja na mimi na madiwani wengine tunaelewana. Na ninyi wananchi wa hapa ni waombe, shikamaneni tulete maendeleo kwenye wilaya yetu. Tumechelewa sana. Tunachotaka ni kukimbia, wakati wengine wanatembea. Acheni Bukombe tukimbie. Tunakimbilia nini? Tunakimbilia maendeleo. Na kwa nini? Na kwa sababu tunaye kiongozi anayetaka Bukombe ibadilike, naye ni Mama Samia. Nimekuja kwenu leo kuwakumbusha kwamba mimi ukiniuliza kule tunakokwenda ni kuzuri kuliko tuliko. Leo tumekuja hapa kwa sababu maneno yote tumeshayasema. Tumekuja kuomba kura zenu. Tumekuja kuomba kura zenu watu wa Ikalanga kwa sababu tunayo kazi ya kufanya kwa ajili ya kijiji na kitongoji hiki. Tunayo kazi ya kubadilisha hali na maisha ya watu kwa kuleta maendeleo kwenye maeneo haya. Ikalanga niliyoijua mimi ya miaka kadhaa iliyopita, Ikalanga ambayo tulikuwa tunachukua muda mrefu kubishana, Ikalanga hiyo imeshabadilika. Ninakumbuka wakati fulani tuliwahi kuwa tunajenga madarasa pale, diwani anakumbuka, tukawa tunajenga zahanati ile, tukaleta simenti, watu wanabishana mpaka simenti ikaganda. Tumetoka mbali. Tumetoka mahali ambako baba mtu mzima anaambiwa kunja ngumi na yeye anakunja ngumi wala hajui sababu ya kukunja ngumi. Tumetoka mbali. Wakati ule barabara ya kutoka Imalanguzu kuja hapa Ikalanga kwenda kote mpaka kukutana na watu wa Mbogwe, ilikuwa barabara imejaa mchanga mbaya, haifai. Miaka ile hapakuwa na umeme hapa, hapakuwa na zahanati hapa, shule yake ilikuwa imechoka, mazingira ya hapa yalikuwa magumu. Tumetoka huko kwa sababu gani? Kuna kazi imefanyika kwenye kijiji cha Ikalanga, maeneo yote ya Imalanguzu hali tunaiona wenyewe mpaka kwenda na Sihukulu. Tumekuja leo sio kwa jambo lolote, kama alivyosema Rubigisa, tumekuja hapa kukumbushana. Tunakumbushana nini? Tunakumbushana kwamba tarehe 29 mwezi wa 10, leo ni tarehe 20, zimebaki siku 9, wiki moja na siku 2. Tunakwenda kufanya tukio tunalolifanya mara moja baada ya miaka 5, nalo ni kuchagua viongozi. Tumekuja hapa na ninazo salamu nyingi za mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye tarehe 12 alikuwa kwetu pale Ushirombo pamoja na Uyovu. Anawashukuru sana kwa mapokezi makubwa mliompa watu wa Bukombe na kwa namna ambavyo alishangaa kuona kwamba Bukombe kuna watu wengi. Na ili ameniambia miaka 5 inayokuja mambo yatakuwa mazuri kuliko tulikotoka. Kwa hiyo ninyi watu wa Ikalanga, kazi yenu moja, tarehe 29 siku ya Jumatano, asibaki mtu nyumbani, wote tuamke twende tukapige kura.
Kijiji cha Ikalanga tayari imeshafunguliwa, lakini kuna kijiji cha Imalanguzu na Nasihukuru. Tumekuomba hela, umetupa pesa ya nje ya bajeti.